Ushajisahau, si ndio? Unataka kuongea nini? Kanuni na sheria ushazisahau kabisa. Adhabu uliopewa ni ndogo, eh? Sasa endelea kuchonga huo mdomo wako. Kitakachokukuta ni zaidi ya hicho ulichokipewa.
He jamani, unaye chakula nishatenga hapa, eh? Kwani atoki nje tu ule jamani, mimi nasikia njaa. Chita.
Nakuja. Unapiga makelele. Nimekwambia mimi tokea mara kwanza nakuja. Hiki ndo ulichokuwa umenitia mimi. Hiki ndo ulichokuwa umenitia. Kumbe chakula umekula muda mwingi tu.
Mimi sijui bwana, naomba uniamini mimi kichakula sijala. Nilikuwa nimekaa hapa na kusubiri. Kitendo cha kukuita tu chakula hamna.
Hakuna chakula kati kinaonekana kabisa chakula kishapigwa ushakula. Eh? Chembe chembe kabisa zinaonekana zimedondoka chini kabisa na ushakula ndo unanipigia makelele mimi, unaniita mimi ndani kunisanifu.
Mimi sijui bwana.
Shu shu shu, muogope Mungu wako, muogope Allah. Haya sasa nani atakuwa kala? Nani atakuwa kapiga kama sio wewe? Shu wewe. Wewe shu wewe. Ushaanza kunitania tania mimi naona.
Halo.
Habari.
Hey, mami.
Vipi? Mbona upo hivyo?
Udugu, mambo sio shwari udugu wangu. Uko wapi kwani udugu?
Nini tena? Mbona hivyo?
Yaani mami nakwambia, yani mambo sio mambo.
Imekuwaje?
Yaani sijui hata nikwambieje, sijui hata naanzia wapi.
Upo wapi?
Nipo nyumbani kwangu lakini nakwambia we, yani sielewi sio, yani hakuna ninachokielewa, yani nipo tu. Yani
Da. Basi kama hivyo maana kuna safari nilikuwa nataka niende, ila kwa sababu udugu wangu nitakuja hapo basi uniambie ili tujue tunafanyaje.
Sawa mami, wewe pata yangu fanya uje mami, nakusubiri.
Sawa. Sasa hivi hapa naingia.
Haya poa. Haya mami.
Haya.
Nani Kalugwe? Kalugwe. Vipi?
Safi.
Kalugwe. TV iko wapi?
Sasa TV unaniulizia hapo, TV sipo nyumbani.
TV nyumbani hamna, na unavyoona hapa nilikuwa nakutafuta wewe. Najua tu kabisa wewe TV utakuwa umechukua.
TV nyumbani hamna?
Hamna TV.
Blaza, mimi nakwambiaga kila siku. Ule mtaa hatupendi. Walianza na gesi, sasa hivi wameiba TV.
Ah?
Na tusipojiangalia hata sisi wenyewe tunaweza tukaibiwa.
Unajua ile pale TV ndio waga inanipotezea mawazo napokuwa nimerudi nyumbani. At least kidogo inanifariji. Sikiliza. TV itakuwaje haipo pale nyumbani kiivo?
Huo muda unaopoteza kwenye TV, si utafute kazi ya kufanya uache kuiba vitu vidogo vidogo.
Ah?
Fanya kazi, acha uvivu.
Ah? Au sio? Basi baridi. Nimeipenda hiyo mwanangu. Nimeielewa.
Yes, mami. Hey, mami, karibu mpenzi.
Asante.
Hey. Emi, Daemi.
Niambie.
Yaani hapa nyumbani nyumba imewaka moto.
Nini tena?
Hey, yaani kuna mauzozo humu ndani yanaendelea, mimi mwenyewe hata siyaelewi.
Wewe usiniambie.
Hivi ulishawahi kutokea na kitu kinakutokea, halafu mwenyewe hujui kwa sababu gani kimetokea? Hapa ndani mami, unaweza kufua nguo zako safi mwenyewe, umejiandaa mtoto wa kike, umeanika kwenye kamba, unajua nguo nimemalizana nazo. Ukiingia ndani ukitoka, hey, ile nguo mama kama hujaifua, nguo imechafuliwa upya. Unaweza kutenga chakula chako, unasema nimemwekea mister hapa, ndo ninaingia zangu ndani hapa, labda nimesahau kijiko, umletee mama chakula ukuti.
Wewe.
Eh? Kuna mtu anaweza kusikia sauti ya mtu kabisa anaimba. Kwa hiyo mtu au jirani kitu gani? Tafuta kila kona ya nyumba, humuoni mtu, humuoni mtu. Eh? Hizo nyayo ndo yaani humu ndani kawaida imekuwa. Unasikia mtu kama anakufuata nyuma, ugeuka hakuna kitu.
Muda wote.
Eh? Hebu niambie, naishi vipi maisha hayo mimi?
Sasa kwa shogangu hapo tunafanyaje?
Nilivyokaa mwezi akili yangu ikagonga mwamba pa, nikasema jamani nina udugu wangu wewe. Najua hakuna kinachoharibika. Ndio akasema ngoja nikamshtue huyu. Ndio nimekupigia simu hapa sijielewi.
Hili tatizo. Sasa kesho nitakuja nikupitie. Kuna sehemu kule nikupeleke ili tukajue shida ni nini.
Tatizo udugu, tatizo. Yaani ukiona mimi mpaka nimekufikishia mama la mama, ujue kwamba mambo hapa yameshanifika hapa. Sina pa kuyapeleka.
Vipi tayari?
Ah, baby. Hivi katika ile laki nilokupatia unaweza ukaniazima 20,000 hapo?
Ya nini?
Twende hata loji kwa sababu sikukwambia mimi naishi na mdogo wangu hapa. Alafu mdogo wangu kikojozi yule kashalibwaga kojo pale. Kwa hiyo siwezi nikakupeleka mtoto mzuri kama wewe vile, inakuwa mambo sio mazuri. Kule kuchafu, kunanuka hatari.
Kwa hiyo uko roji kwa hela yangu mimi. Wewe unajua kabisa ile hela ya kusuka. Si unaona hivi nilivyo au huoni?
Sasa imenibidi tu hivyo. Sasa tunaona siwezi nikakupeleka kuchafu, mashuka machafu, Hapako vizuri.
Sikiza nikwambie. Mimi siwezi nikatoa hela yangu twende roji. Kwa hiyo tafuta hela. Sikia? Ukipata utanitafuta, namba yangu unayo.
Hey.
Namba yangu unayo. Ukipata hela utanitafuta.
Udogo kazingua mwanangu, yani udogo kazingua, yani haiwezekani. Yani bora angefanya vyote, sio hili limeniuma. Ah.
Vipi?
Shwari.
Kama
Poa mwanangu, sikiliza, nisikilize. Yaani mwanangu umezingua, mwanangu utauzaje godoro? Utauzaje godoro na unajua kabisa mwanangu nimekuja na shemeji yako, utauzaje godoro? Mbona mambo yanakuwa sio, au tunaleteana miayusho ambayo haieleweki mwanangu, sielewi, afu unakuja na shemeji yako unajua kabisa afu unauza godoro.
Kwa hiyo mimi kuuza godoro wewe limekuuma. Wewe uliuza friji.
Sasa ndo uuze godoro mwanangu, na kati unajua mimi nakuja na shemeji yako.
Sasa sikiliza, kama ulikuwa hujui. Ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Ubaya ubaya. Mimi godoro nimeuza ndio, lakini kama umekosa hapa kumpeleka huyo shemeji yangu sijui nani, nendeni mkalale hata kwenye majani.
Ah? Oya.
Kwa ndo ubaya eh? Basi baridi, nimeelewa hiyo.
Nilijitahidi hakikisha yanatimia nilokuahidi, kweli mimi sio kukuparupia. Maua ndo zawadi, ngamia umenichinja bila dua, umenikaidi.
Leo. Ah, salama ise, vipi hali?
Ashe salama, unaongea na Ntilu hapa.
Naam, naam.
Ntilu yule kama unakumbuka tulisoma wote chuo kimoja pale nani pale. Sema wewe ulikuwa unasomea masuala ya IT ukatuacha, bado tunaendelea na masomo pale.
Aha, sawa, ile jina sio geni sana, japo nilikuwa juu yako kidogo ila nalikumbuka sana. Haya, niambie.
Ndio sasa
Naam, naam.
kuna kibiashara kidogo nilikuwa nahitaji kufanya. Sasa kibiashara chenyewe siwezi kufanya bila kuwa na watu kama nyie ma IT.
Ndio, ndio.
Maana nilikuwa nataka kufungua kibiashara cha kubeti, kubashiri, masuala ya kubeti beti.
Naam.
Ndio, sasa nilikuwa nahitaji msaada wako uweze kunisaidia ili niweze kufungua hiyo biashara.
Sawa, wewe ukiwa tayari wewe nitafute, talitengeneza hilo jambo.
Basi sawa sawa.
Haya, haya, hamna shida. Haya. Hapa kazi nishamaliza bosi wangu.
Ndio.
Sasa ilichobaki hapa ni kuweka Play Store na Apple Store. Sawa?
Ah, basi sawa, hilo haina shida.
Sawa sawa bosi wangu. Sasa hapa bosi wangu kilichobaki ni kuifanyia mambo ya sponsor ili wafikie watu wengi zaidi duniani.
Ah, kwa hiyo hiyo inagharimu kiasi gani?
Kwa uelewa wangu mimi, ukitaka watu kuanzia 100 inakugharimu kama dola 10,000.
Ndio. Ndio.
Watu 200 ni kama dola 20,000. Sawa bosi wangu. Sasa sijui unashauri nini hapo bosi wangu?
Ah,
Naam bosi wangu.
nafikiri tungeanza na watu 30,000.
Sawa sawa.
30,000 kidogo ili tuanze parefu kidogo, kwa maana kwamba hata ili ichangamke tuanze na watu 30,000.
Hivi unasema tuiite nani? Beti nini?
Ah, nafikiri tungeita Ntilubeti ingependeza zaidi.
Tilu beti.